Zoezi hili tumpate mzee mmoja ambaye atatufungulia kwa maombi ya kimila, ikiwa na maana kama ni dua la kimila. Kwa hiyo tumpate mzee mmoja atufungulie, tupokee, tuendelee na zoezi letu la urishaji wa kafara. Hapa kuna matukio mawili. Kuna maazimisho pamoja na zoezi la urishaji wa kafara ya mwaka ya mzimu huu wa Afrika. Kwa hiyo tumpate mzee mmoja, hata kama ni chifu, aje atufungulie. Hata kama sio chifu, pengine ana experience ya uchifu, basi aje atufungulie kwa maombi. Nafikiri nimeeleweka eh? Naona imekuwa ni ngumu kidogo. Sasa mimi naomba nimfuate moja kwa moja. Ni ngumu kujitokeza yeye mwenyewe, lakini naomba nimfuate moja kwa moja. Haya, nimeamua kumfuata moja kwa moja.
Mpe nguo nyeusi kwanza bwana. Wewe bwana.
Nguo nyeusi tafadhali apate.
Kaniki kama ipo kaniki ya karibu sana kaniki. Mpe kaniki hoja. Mpe kaniki. Kaniki ya karibu sana. Amfunge mzega huyo. Lete kaniki hizo, nani anazo? Nataka upande. Lete kaniki hiyo. Fuka kafuka kanzu. Huyu bwana ni mchoyo. Huyu bwana ni mchoyo. Wewe bwana ni mchoyo. Kaniki unayo hapo, wewe simpe mzee. Acha uchoyo bwana.
Jamani, huyu ni nsanzi yangu huyu. Kinyamwezi, huyu ni nsanzi yangu. Nsanzi Kinyamwezi, Kiswahili ni nsanzi. Kinyamwezi ni swanzi. Kiswahili ana mtoto wake wa kiume kaoa kwangu, mtoto wangu wa kike. Kwa hiyo mtoto wake kaniolea mtoto wangu. Kwa hiyo mimi na yeye tunasema ni nsanzi Kinyamwezi. Sasa Kiswahili sijui nini.
Kipwani tunasema kivyele.
Pwani wanasema kivyele.
Kivyele. Yaani watoto wameoana, kwa hiyo baba wa mwanamke na baba wa mwanamume wale ni kivyele, au mama awe mwanamke wanaita ni kivyele.
Aha.
Waile, sisi waile.
Waile, sawa.
Hiyo ni Kizaramo.
Pwani
Pwani.
Pwani waile. Vile maana mzee sana.
Salamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Nini? Aha. Alhamdulillahi rabbil alamin. Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kutuwezesha kufika katika mizimu hii. Hatuna budi wote tuseme alhamdulillahi rabbil alamin. Mimi nimesimama hapa kwa ruhusa ya nsanzi yangu Bwana Riziki ili niweze kufanya maombi kwa wote kwa ujumla, kina baba na kina mama, Kwanza nawashukuruni sana kufika katika hadhara hii. Hii hadhara sio ya mchezo. Hili tambiko ni la asili na ndio jadi yetu sisi Wanyamwezi. Mwenyezi Mungu tunakuomba, shughuli ambayo tunaifanya ya tambiko hii, Mungu tunakuomba ibariki, utupe baraka, tuweze kuchimba mizizi, ifanikishe katika maombi ya kwako Mungu, na wagonjwa wote Mungu awabariki, shughuli zao zote ziende vizuri na ziende salama. Bado niendelee Bwana Mkali? Imetosha.
Aya, asante, katufungulia kwa maombi. Hatua inayofuata nirudi tu kuweka sawa, tunafanya maazimisho na kurisha kafara. Kwa hiyo hatua inayofuata kwa sasa ni kuazimisha. Wakati zoezi la kuazimisha linafanyika, kwa wamama vigelegele na makofi, kwa wababa makofi tu yanatutosha. Lakini niweke sawa kabla hatujaelekea hapo, tunalisha kafara. Pasitokee mkanganyiko au sintofahamu ya kuulizana maswali kwamba kafara, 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 kafara ni kitu kibaya. Kuna watu wataondoka na maswali hapa kwamba kafara inakuwaje na nini, lakini nafikiri mwenyekiti yupo wa UMAWATI Taifa pamoja na mwenyekiti wa Chama cha Madaktari wa Tiba Asili Kenya yupo hapa, watatufafanulia undani zaidi kafara ni nini. Tutakwenda kuelimika, na ninayo imani kubwa kwamba issue ni kwenye elimu. Waafrika wengi hatuna elimu kuhusiana na hii mambo. Wenzetu wazungu wanatambika vizuri kabisa, na sisi Waafrika ndo tunawaunga mkono katika kuhakikisha wanafanikisha matambiko yao, na ndo maana hata mataifa ya wenzetu huko Ulaya yamekuwa kila siku ya king'ara kwa sababu ya kuthamini asili yao, lakini sisi tumekuwa wepesi wa kubeza asili zetu. Hiyo ndio inayotukosti kwenye mataifa ya Afrika.
Sasa hakikisha umeenda kuweka hapo kwa sababu tunaenda porini.
Lakini kwa kuwa tayari tumeshagundua, ni kitendo tu cha sisi kuamua kurudi na mambo ya kuwa sawa,
Hakikisha umeweka hapo sababu tunaenda porini, kaichaji kabisa. Kaichaji hii.
kwa sababu uwezo wa kurudi tunao, nyenzo zote tunazo, uchawi wa asili tunao, ambao wao wanauita sayansi, hawataki kuita uchawi, lakini uchawi ule ule.
Hii kwenye nani kule? Begi. Naona sehemu ya kusogeza.
Mtu anaweza akasimama hapa akabadilika kuwa ng'ombe, anakuambia sayansi. Wewe hapa ukisimama kwenye ungo ukipaa tu chawi. Ungo sio kitu kibaya, inategemea umeutumiaje ungo. Naposafiri kwenda kumtibu mtu Bagamoyo ni ubaya? Nikitumia ungo kusafiri kwenda kuharibu, mimi nitaonekana sina maana pamoja na ungo wangu. Kwa ni kitendo cha madaktari kujikita kutoa elimu ya kutosha, watu wafahamu sayansi ni nini, uchawi ni nini. Na mimi tukiwarisha Waafrika, tukiwarisha elimu wakielewa, itakuwa ni rahisi sana kurudi kwenye asili yetu, na maazimisho ya mwakani pengine ukumbi huu utajaa wote, kwa sababu tayari tutakuwa tushaelimisha vya kutosha, watu wameshiba elimu vya kutosha. Kwa kuna mambo mengi ambayo tunatakiwa tuyatolee muongozo sana sana. Mtu akiambiwa tu ameenda kwa mganga, akili inamtuma kabisa kwamba kaenda kuloga. Elimu inahitajika pale ya kiasi kikubwa sana. Wenzetu wanafanya kafara Ulaya mwezi wa 11, kama sikosei, kwenye tarehe 5 tarehe 6, wazungu hao wanaita Halloween. Halloween. Kila mwezi wa 11 lazima wafanye kafara. Na ukienda kuangalia kila mahali pamepambwa.
Na mapambio hayo sio ya kawaida, unakuta mpaka mafuvu hayo ambayo wewe umeyaona hapa. Naamini utaondoka na maswali, mbona kuna mafuvu pale? Mbona kuna watu wamejinyonga, sijui pala kuna nini? Lakini naamini kabisa kwamba kupitia hotuba ambayo nitaitoa muda mfupi kutoka sasa baada ya utambulisho, itakwenda ikakupe wewe dira. Kwa nini kuna vitu hivi? Hivi vitu vipo kwa ajili gani? Lakini mizimu ni kitu gani? Tambiko ni kitu gani? Ukienda kushiba elimu, ni rahisi wewe kurudi kwenye asili yako na kuacha kuwaunga mkono wazungu kwenye tamaduni zao. Tukirudi kwa kasi, mataifa yetu yatanyenyuka kwa kasi. Tukirudi kwa kubipu, tutaendelea kubaki kwenye umaskini wa kutupwa na kuthamini tamaduni za wenzetu huko Ulaya. Nazungumza haya, najua yatawafikia, yatawauma, lakini ukweli utabaki kuwa pale pale. Namaanisha kwamba wazungu yatawafikia na yatawauma, lakini ukweli utabaki kuwa pale pale. Kwa kuwa nitapata muda wa kuzungumza baadaye kwa kirefu zaidi, naomba sasa kumkaribisha mwenyekiti wa UMAWATI Taifa azungumze mawili kwa muda wa dakika 2, kisha amkaribishe mwenyekiti wa chama cha madaktari wa tiba asili kutoka Kenya, na yeye azungumze kwa dakika 2. Baada ya hapo zoezi letu litafuata la maazimisho. Baada ya maazimisho tutaanza kurisha. Lakini pia hivi vyungu viko hapa, mnaona vimewekwa dawa kote huko. Tukishamaliza hapa taratibu zetu za kurisha, kila mmoja kwa nafasi yake, kwa idhini ya moyo wake, kwa imani yake, tutapita hapa, tutapanga mstari mmoja hapa kutoka huko kuja hivi. Madaktari hawa viongozi wetu wa kitaifa, kila mmoja atachovya dawa hii, utapakwa kifuani, utapakwa mgongoni, utapakwa utosini. Utosini ni falme kuu. Kifuani ni tambiko la upande wa ubabani kwako. Mgongoni ni tambiko la upande wa umamani kwako. Kwa tutaanza falme kuu, tutakuja ubabani, tutakuja umamani, katika kuchukua baraka za mizimu, katika kwenda kufunguliwa. Kwa hiyo tia nia, yani kabla uko kwenye mstari, kabla hujafika hapa, tia nia zako. Kusudio lako ni nini? Kama una changamoto ya maradhi, tia nia. Nina maradhi haya, naomba kupitia maazimisho haya na kafara hii la mzimu wa Afrika nikaondokane na kitu kinachonitembea kwenye mguu wangu. Nina changamoto za biashara, naomba kupitia tambiko hili la mzimu wa Afrika la mwaka biashara zangu zikafunguke. Omba wewe ambalo unahisi una changamoto nalo. Tumeelewana ndugu zangu? Lakini sio lazima. Kama unahisi kwamba mimi siwezi kushiriki hivyo, si lazima. Hiyo nimetoa mwongozo kwa faida ya kwako. Ni hayo tu. Lakini tuzingatie wakati tunaingia hapa tuwe peku. Hata kama una soksi sio mbaya, lakini usiingie na viatu. Sawa ndugu zanguni? Baada ya kusema hayo machache, nimkaribishe mwenyekiti wa kitaifa Al-Swaleh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tumsifu Yesu Kristo. Mimi sina mengi ya kuzungumza. Kwanza natoa pongezi kwa sisi sote tuliofika nyumba zetu, kuacha watoto wetu, kuacha wana kina mama waume zao, na sisi tumeacha wake zetu. Wenzetu Bwana Malele akaja nao hapa. Kuja kila mwaka anatushinda tu. Kwa hiyo nasema hivi, sitaki nizungumze sana sababu zoezi bado kubwa. Naomba tu Tufate maelekezo aliyokuwa ameyatoa ili tuweze kufanikisha haya tuliyoyajia, sababu wote sisi tuna matatizo. Matatizo tuliyokuwa nayo yengine huyawezi kuyasema mbele ya watu, inakuwa ni siri yako. Ndoa zinaharibika, tia nia na mkeo ili kae naye salama. Mimba zinaharibika, tia nia kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, nikifika nyumbani huko baba watoto akifanya mambo, akiogelea tu basi mimba ikae. Na kuna bahari ya kina mama, sisi tunaogelea. Siwezi kusema mengi katika hayo. Namkaribisha mwenyekiti mwenzangu aweze kutoa salamu kwenu. Asanteni.
Nitanguliza kwa kusema asante sana mwenyekiti taifa wa UMAWATI. Nitangulize pia kwa kuwasalimu assalamu alaikum. Niseme wakubwa shikamoni na wadogo hamjambo. Kulingana na muda sitakuwa pia na mengi ya kuzungumza kwa sababu tuko na kikao chingine cha utambulisho na kutoa maneno machache. Ningeomba tu kutoa na saa moja kwa ajili ya tambiko ya maadhimisho ya mzimu huu kuhusu kafara. Wengine wetu labda hawafahamu kafara ni nini, na labda wanakisia kwamba kafara ni kitu kibaya kama alivyotanguliza mwenyeji wangu, kiongozi wangu Dr. Riziki. Kafara hii ni sawia na sadaka. Unatoa sadaka kwa nafsi zilizoacha mwili. Wakale wetu wa jadi ambao walitutangulia walikufa, lakini tunaamini nafsi zao hazijafa, zingali zinatusikiza kwa kile tunachokiendeleza kila kuchao. Sasa tunatoa shukurani kwao kwamba tunahitaji mambo yetu ambayo yanatuchanganya duniani wao waweze kuyamilika na kuwa karibu nayo. Ndiposa tunakuwa na kongamano kama hili ya kuadhimisha, kushirikisha kila mmoja wetu. Sisi ni watu wa moja, ndiposa tukubagua kila mtu. Tumesema kila mmoja wa hapa, mdogo kwa mkubwa, mke kwa mume, kijana na msichana, sote tuwe pamoja na kauli moja na imani moja. Hatutaki kubagua imani ya kila mtu. Tawe imani iwe ni moja, si sote ni wamoja. Kwa hayo machache, naomba tuendeleze zoezi hili ili tuweze kufikia kipengele kingine. Asante.
Nadhani hatua ya kwanza tumeshakata utepe, wanasema utepe tumekata, maazimisho tumekamilisha. Tunakwenda kwenye hatua ya urishaji wa kafara. Katibu, tunaomba andaa mnyama wako tusogezee hapo, hatua zingine ziendelee. Tusaidizane wa watatu wanne kumfunga huyu tumpate hapa. Ya mzimu wa Afrika. Nimesimama katika mnara unaoashiria ukuu wa tiba asili, ukuu wa mizimu ya Afrika. Mnara maalum, mnara adimu unaopatikana Afrika Mashariki peke yake. Niko katika mnara huu wenye kiashirio hiki kikubwa cha nguvu ya mzimu wa Afrika. Leo tuko hapa nikisema na mizimu ya Afrika iliyoko mbele yetu. Tulioko mbele yenu ni Waafrika ambao tumeunga mkono na kushirikiana na Waafrika wote walioko Afrika Mashariki na duniani kwa ujumla. Tunalisha na kuazimisha mwaka mmoja wa mzimu wa Afrika kwa kurisha kafara ndogo na kubwa, kafara ya kuchinja, ikiwa na maana ya kwamba tunahitaji mavuno ya kutosha katika mpinduko wa mwaka, lakini pia tunahitaji nguvu katika upande wa ufanikishaji wa utafutaji wetu, katika upande wa riziki zetu zikafunguke kwa yoyote atakayeweza kupata josho hili na tambiko hili, mambo yake yakafunguke, kama ni uzazi ukafunguke, na kama ni maradhi yakamuondoke. Tuko hapa kwa kutambua nguvu ya asili ya mizimu, mizimu ambayo ilitelekezwa kwa kipindi kirefu na tukaaminishwa mizimu ni jambo baya, hali ya kuwa kabla ya dini za kigeni kutuijia tulikuwa tukifanya maombi haya ya kimatambiko kwa mila na desturi. Tumetambua makosa yetu na kurudi katika asili yetu. Tunaomba nguvu katika upande wa ufanikishaji wa mambo yetu tunayoyakusudia kuyafanya katika ulimwengu kwa kumtanguliza Mungu, si kana kwamba hatumtambui Mungu, na kila kilichopo chini ya jua ni kwa sababu yake Mungu. Na mizimu ni nafsi zilizoacha mwili, na mwili au nafsi viliumbwa na Mungu. Kwa kuamini hilo, tunaamini hakuna Mungu mwingine isipokuwa Mwenyezi Mungu ni mmoja. Hii ni asili. Tunarudi kwenye asili yetu kwa kuamini kwamba mwanadamu hafi isipokuwa anaacha mwili, na anapoacha mwili tunasema ni mzimu, unasogea karibu na Mungu. Tunapofanya maombi katika upande wa mzimu, ni rahisi zaidi maombi yetu kufikishwa kwa Mwenyezi Mungu, kwa kuwa nafsi hiyo imesogea karibu na Mungu. Hatufanyi kwa kumkosea Mwenyezi Mungu, na tunatambua Mungu yupo na ni mmoja. Tumeamua na tunaweza. Mataifa ya wenzetu yameweza kupiga hatua kwa kuthamini asili yao, ikiwepo China, Ulaya, India na mataifa mengine. Leo hii Waafrika tumeamua kurudi kwenye asili yetu, kufufua nyenzo zetu, tamaduni zetu, tukue kama yalivyokuwa mataifa mengine. Aliyothubutu kufika hapa leo katika ardhi hii akatoke mpya kwa nguvu ya mizimu. Asanteni. Nakabidhi sadaka yenu rasmi, na kila mmoja atakayepita katika josho hili akafungukiwe na kusudio lake, na mwenye maradhi anayaacha hapa leo na anatoka mzima. E Mwenyezi Mungu tusaidie.
Hatua ya mwisho ya ulishaji wa kafara tumeikamilisha. Sadaka iliyosalia, sadaka ya nyama tutapeleka hapa. Jamani, mnaona kuna vyumba viwili ambavyo havijaingiwa na mtu mwingine yoyote. Kushoto kwangu pale kuna chumba ambacho pazia lake limeandikwa Farume Kuu, na huku ni katika upande wa matambiko ya wazazi. Ndani humo kuna vitu, nikiwa na maana kwamba kuna mizimu ambapo kwa kawaida lazima wahusike katika upande wa matumizi ya kafara hii, lazima wapelekewe. Na siku zote huwa tukija kufanya matambiko hapa, kwa sababu kila wiki tunaleta wagonjwa na wahitaji kuja kufanya matambiko hapa, na huwa tukifanya matambiko tuna kawaida tukila chakula chetu lazima tuweke chakula kidogo kwenye sahani kisha tuwapelekee na kuwakaribisha. Asubuhi tukiamka tunakuta sahani tupu, vyakula vimekwisha. Tafsiri yake maombi yetu yanakuwa yamepokelewa. Kwa hiyo nafikiri watu wa maandalizi watatuandalia. Baada ya hapo, usiku wa leo tutaenda tukakabidhi, alafu kesho tutapata majibu ya hiki tulichokifanya. Je, kimekwenda au kimepokelewa au kimekataliwa? Kwa hiyo niwaombe tuendelee kuwa na subira. Hatua inayofuata kwa sasa ni maandalizi ya watu wa jikoni. Wakati huo tutakuwa na zoezi la utambulisho wa viongozi wetu na wageni wetu, na baada ya kumaliza zoezi hilo, basi hatua itakayofuata ni ya kuelekea msituni kwa ajili ya elimu ya uchimbaji dawa na namna gani ya kuandaa. Tutachimba na tutafika hapa kwa ajili ya kuanza kuziandaa. Wakati huo huo tutakao kwenda polini kuchimba dawa, kutakuwa na madaktari hapa ambao watakuwa wanaendelea na taratibu zao za mafusho na tiba kule kwa ambao hawajamaliza tiba zao jana. Kwa hiyo kwa wagonjwa ambao unajua kabisa una kiporo kule, hautajumuika nasi polini, utakuwa hapo, na ambaye sio mgonjwa basi tutaambatana wote polini, haijalishi ni daktari au sio daktari. Hii ni kwa faida ya wewe pia, kwa sababu si kila tatizo mpaka ukamuone daktari. Unaweza ukaufahamu mti na uko nyumbani kwako, kila siku unaupita, kumbe ni tiba nzuri ya kichwa. Kila siku unaupita, kumbe ni tiba nzuri ya uzazi. Kwa hiyo ukifika huko, matatizo mengine ya kifamilia unayamaliza wewe, sio lazima umkaribie daktari. Kwa hiyo niwaombe kwa muda huu turudi eneo letu la tukio pale, waandaaji waandae kwa ajili ya zoezi zima la utambulisho. Baada ya hapo, hatua nyingine zitafuata.
Au unaweza ukachukua kwa kusample, unachukua hivi wanaume, bado unachukua kidogo na wanawake. Full stop. Wanataka nini?